Nashindwa kuelewa kabisa. Hivi mama, Sophie unamleaje? Maana yani huko kila sehemu napata malalamiko, mara Sophie kafanya hiki, Sophie kampiga yule, Sophie kachukua kile. Yani nashindwa kuelewa mama unamleaje na nini Sophie.
Naona sasa unanifundisha kulea. Hebu ngoja nikuulize kwanza. Hivi wewe tangia umezaliwa mpaka hapo ulipofikia kakulea nani? Umejilea mwenyewe? Ama hawa wanaokuletea maneno ya umbea huko mtaani ndio wale kulea? Kumbe nini?
Lakini mama,
Lakini nini?
yani kila mtu huko ukipita huko mtaani atakwambia chukua mwanao mlee, bibi hana malezi, sijui kime, yani sijui nikuelezeje mamangu. Sio kwamba kwa nakudharau au labda naongea kwa ubaya, hapana. Ila nilichokuwa nakiomba tu mamangu, usimdekeze sana mtoto. Yani sijui hata nikwambiaje. Yani niko kumdekeza tu kwa mimi ndo nakuomba, yani usimdekeze sana mtoto. Lakini ukimlea kwa kumdekeza. We Sophie, wewe. Kwa hiyo huko ulipotoka tulikuwa tumeshaonana au labda pengine mimi tunalingana na wewe hapa tulivyokaa, ndio maana umeamua kupita bila hata kusalimia.
Samahani mama, nilipitiwa. Shikamoo.
Mama, haya ndio nilikuwa naongelea hapa sasa hivi. Unaona mtoto alivyokosa adabu eh? Amepita huko, anaingia ndani bila hata kusalimia. Alafu tena kwa mbele mama, mama, nilipitiwa, shikamoo.
Mwenzetu. Yaani wewe ukoje? Yaani mtoto kufika tu na kufika umeshamfikia na maneno. Hata kupumzika hajapumzika bado. Sophie. Na kwanza mtoto kacha kuomba samahani. Sophie, hebu ingia ndani. Kaweke begi, vua nguo upumzike mjukuu wangu.
Sawa mama, ila sio kwamba kwa ubaya au labda pengine nakudharau, ila mimi nimesemea tu. Ngoja tu ninyamaze ili nisije nikakosa radhi zako.
Bora unyamaze.
Bibi, nimependeza eh?
Ha! Wao mjukuu wangu. Siko kupendeza huko. Haka kupodoa nani mwenzangu?
Nimejipodoa mwenyewe, nimeingia ndani, nimechukua vipodozi vyako, nikaanza kujipodoa.
Rafiki yangu. Mimi nahangaika kila siku kwenye mashughuli, naenda masaluni, naenda kutafuta watu wa kunipodoa, kumbe saluni ninayo ndani. Ah, hongera sana mjukuu wangu. Ah! Yaani na haya na hilo lemba je?
Nimejifunga mwenyewe.
We.
Bibi, usichokijua, mimi ni mwanamitindo mkubwa sana, ila bado dunia haijanitambua.
Ah! Mungu akubariki sana mjukuu wangu. Mungu akubariki katika kipaji chako hicho unachokipigania. Mungu akubariki sana. Sasa sikiliza nikwambie. Na hawa wambea wanaoongea maneno ya umbea huko nje, hata usiwasikilize.
Bibi, mimi najali sasa. Wacha waongee, wakichoka watanyamaza.
Hey! Halo. Ah, ah. Ha, mtoto unanikosha wewe. Safi sana.
Aha. Kumbe mama na baba mwingine, ndio maana kanipeleka nikakae na bibi. Sasa ngoja.
Sasa mimi ndo nipo nyumbani kwangu, uko peke yako, kipenzi changu.
Kweli?
Ndio, ningekuwa na mtu mwingine huko ningemleta.
Nakuamini lakini.
Eti. Sasa sikia, hata mimi nikakuletea kinywaji. Unatumia kinywaji gani?
Sio tutakachopenda au unapenda kinywaji gani?
Basi acha nikanunue tunachokipenda mimi.
Kweli? Nakipenda zaidi. Kama ulivyokuwa. Wewe naye mchoyo mchoyo. Yaani mbona ukimalizia tu unapona mbali hapo.
Ah, poa, ngoja mimi nikakuchukulia soda.
Hapo wai basi unajua ni wai na mambo mengine.
Haya.
Basi. Sasa nini hiki?
Babe. Vipi?
Vipi nini? Wewe uone?
Naona umeloa.
Kumbe unaona kabisa nimeloa. Kwa hiyo unataka matangazo ya vifo au?
Mbona hamna hata mvua inaonyesha jamani, sasa umeloana nini? Nashindwa kukuelewa ujue.
Shinda kuchelewa nini? Na kati nimekuuliza kwanza kitu vizuri kabisa tunakuja. Kwako kuna usalama? Umeniambiaje? Kuna usalama? Sasa bwana ningekata kwangu kule.
Basi sawa, naomba nisamee mimi.
Zamani sasa hivi, zamani sasa hivi.
Nisamee mimi.
Zamani nyanyui maiti. Eti zamani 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 kusameni na nini msogea kwanza kutoka hapa kwako siji tena.
Na Sheri.
Na sheri nini? Na sheri kwa baba yako.
Sio mwanangu anafanya upuuzi. Pengine kale katoto.
Nimemkoma arudi tena kuingia chumbani kwa mama. Sasa kwa nini unaenda kuvaa nguo za shule na vaa za nyumbani? Hauani shule au? Mtoto kumbe mbea eh? Sasa ole wako uende ukaseme, utanijua mimi ni nani.
Babangu mie huyo. Mbona umepoza? Marahaba. Mbona umepoza hivi? Umesoma A?
Umesoma vizuri. Mbona kama umepooza? Hem, niambie mwanangu.
Alafu Sofi kanifinya mashavu, alafu kanisukuma huku.
Ehe. Kakufinya wewe? Sofi wa Masofi kakupiga wewe? Nahisi anijui. Anijui kabisa. Si yule Sofi wa Masofi yule. Wewe kaa hapa kwanza. Ngoja mimi nende nikamfuate, sawa eh? Mama Sofi, nimekuja hapa kukupa taarifa alichokifanya mwanao kwa mwanangu.
Kafanya nini tena?
Yaani mwanangu sio ngoma, afu chungu inauma.
Kwani Mama Imrani kuna shida gani? Maana umefika tu.
Shida ipo. Mimi sio chizi, ndio maana nimekuja, nimetoka kwangu nimekuja kwako. Sasa nimekuja kukupa taarifa. Mwanao kitakachomkuta usije ukaniuliza.
Lakini Mama Imrani, kumbuka yule pale ni mtoto. Haya ni masuala ya kukaa chini sisi kama wazazi tuongee. Sio kupayukana hivi mbele za watu hivi unataka unijezee watu.
Hivi wewe, hivi umri wa mwanao na mwanangu mimi nani mkubwa? Mpaka unaenda kusema mwanao mtoto? Kuna mtoto anakuwa kwa mama? Mimi mwanangu bado mtoto mdogo, sawa eh? Alafu ni ndio kwanza namuona mchanga.
Basi nisikilize shoga yangu.
Sasa
Nakuomba nisikilize, eh? Yule pale ni mtoto. Nakuomba usimfanye kitu chochote. Eh? Nipo chini ya miguu yako.
nimekuja kukupa taarifa. Kitakachomkuta mwanao usije ukaniuliza. Ili amelianzisha na ndo na mimi ninamalizia. Mtaani kote watoto wanapigwa afu ananyamaza eh? Sasa mimi siwezi kunyamaza kwa mtoto wangu.
Usinifanyie hivyo.
Nikufanyie kitu gani?
Tambua wewe ni mtoto Mama Imrani.
Ah, samani. Ujumbe wangu umefika.
Njoo basi tuyamalize nani udugu wangu, udugu. Yaani huyu mtoto.
Siku nyingine ukija usahau pilipili na vindimu kwa mbali.
We, unaniona?
Usikone kwa nini? Wakati umeniletea vitabu vitamu hivyo balaa. Hey, wanga wengine bwana wanatuletea vitu adimu, siku nyingine tunavikosa. Ngoja nilale mie.
We Sofi. Haya shogangu, ilikuwaje ukakapiga kale katoto? Maana najua kuna kitu kamekufanya ndio maana ukakapiga.
Bibi wewe acha, nimekumbuka kale katoto kamea sana, kalikuwa kananifuatilia kwenye anga zangu.
Ikawaje?
Tuachane nayo, nilikafanya tu kidogo, tukaenda kusema kwa mama yake. Huyo mama yake sasa Si akanifuata usiku.
Usiku upi Sofi? Mbona sijamuona?
Si bora angekuja umuone. Kaja usiku wa manane na kaniki zake. Si akajichanganya sasa. Akaanza kunilisha nyama. Bibi mwanzo nilifaidi.
We Sofi. Sasa wewe umejua kabisa mtu kaja na kaniki usiku. Sasa kwa nini umekula Sofi?
We bibi niache bwana. Hapa nyumbani mara kula nyama lini?
Hata kama Sofi.
Na akija tena mimi napiga.
Wewe unajua nyama za nini? Haya, wewe sema mimi napiga.
Yaani ukiona mama umeona, usije ukamwona mtu mzuri afu kumbe mwanga. Mbaya zaidi kamlisisha hadi mtoto kale katoto.
Usiniambie yule mama mwana.
Mama nisubiri kwanza.
Nini? Sofi, sikia. Sitaki balaa na mtu wala sitaki matatizo na mtu. Naomba uache waongee, wakimaliza watanyamaza. Tunaelewana eh?
Mama niache. Nataka nimchafulie hali ya hewa eh?
We Sofi.
Funika kombe mwanadamu apite. Kibao na kigeuzia kwetu. Sikia nikwambie, sisi wengine ni vitukuu vya mtume. Ukija kwetu hujavaa nguo, lazima tukuone. Uchawi unao wewe, unatutupia sie. Lo, mtu mzima ovyo.
We Sofi. Hayo ni maneno gani unamwambia mtu mzima lakini? Usini sana mamako. Hebu acha bwana.
Sikia mama, huyo alikuja chumbani kwangu kuloga. Nikamuona. Ila shoga yangu lenyewe ilikuwa tamu.